Happy birthday to you. Happy birthday dear mother. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Makofi na vigelegele kwa mama.
Tumekuja kwa jambo moja tu, nalo ni kuotesha miti kwa ajili ya kumbukizi ya siku njema ya kuzaliwa kwa nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hebu naomba niwaulize, ni nani ana share birthday na Mama Samia? Ngoja twende pole pole. Yaani ni nani aliyezaliwa leo na Mama Samia? Ni imani yangu na yeye atakuwa nyota kama Mama Samia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akifanya kwa ajili kwenye nchi yetu. Mwenye macho
Haambiwi tazama.
Sisi tusiposema mawe yatafanya nini?
Yatasema.
Yatasema. Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Kwanza kuunganisha taifa. Mama Samia kwa sasa hivi ni mmoja wa viongozi maarufu sana duniani kwa kazi kubwa anayofanya ya kuliunganisha taifa, demokrasia. Ndio maana juzi mmeona wale wenzetu siku hizi hawaiti chama cha upinzani, wanaitwa vyama rafiki. Hata walivyotaka kuandamana, Mheshimiwa Rais akawaambia sio muandamane tu, na ulinzi nafanya nini?
Nawapa.
Nawapa, na ambulance nafanya nini? Na maji ya kunywa. Nani kama Mama Samia? Lengo la Mama Samia kubwa, anajua kwamba msingi namba moja wa maendeleo ya nchi yote ni amani. Ukitaka kulima mahindi, kalime nini? Mahindi. Ukitaka kwenda kuabudu, kafanya nini? Kaabudu. Kitu ambacho Mama Samia hataki tulime ni bangi peke yake. Lakini utafanya kazi yako kwa uhuru mkubwa. Ndio maana nchi kama nchi tukaona kwamba tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama nani? Mama Samia. Nataka niwakumbushe, niwaambie kina mama, nyie you are so special. Nyie ni watu wa pekee yenu. Sasa basi, leo tunavyokwenda kuadhimisha birthday ya mama, tunaadhimisha kumbukizi ya miaka ya kuchaguliwa, ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni nani? Ni mama. Tumewachia walimu peke yao swala la malezi, kiasi kwamba sisi hatuna muda tena wa kuhangaika na nini? Na watoto wetu. Lakini je, hawa walimu tunawapa heshima hiyo ya kazi wanaotusaidia? Sisi zamani tukisoma shule ya msingi mkuu, tulikuwa tunawapelekea walimu wetu mayai, maziwa, mboga za majani na kuni.
Kabisa, mboga za majani,
Leo mwambie mtoto wa mtu akuletee mayai, mtasema kwenye mitandao yote. Hata kusema nini? Ulezi wa watoto unahitaji pande zote, mzazi na mwalimu. Lakini sasa tumemkasimisha mwalimu mamlaka yote. Leo watoto wetu wanalelewa na mahouse girl. Na unajua ukatili unaoendelea sasa hivi wa watoto, awe wa kiume au mtoto wa kike. Tunamwacha mtoto, mama unamwacha mtoto wako house girl, sawa, tunakwenda kazini, tunakwenda kwenye biashara, haumwangalii mtoto. Aidha house girl, baby cares, anaenda shule akiwa na miaka 3. Yule mtoto anapoteza misingi na maadili ya nyumbani kwao.
Majina langu ni Malo Abduli Msuya. Ni afisa mazingira natoka halmashauri ya Arusha. Sisi tumechukulia kama ni fursa au ni opportunity kwa sababu ni siku ambayo anazaliwa rais wetu mpendwa, na kwa ajili ya kufanya jambo la kuonyesha kufurahishwa na kuzaliwa kwake, basi tukaona kwamba ni vizuri wananchi tukawahamasisha katika kusherehekea huko, tukaweka alama ya kuotesha miti na kuhamasisha wananchi kuona umuhimu wa kutunza mazingira. Na katika shule hii ya Mringa nimefurahishwa sana kuona kwamba wananchi pamoja na walimu na wazazi wamejitokeza kwa wingi katika kuadhimisha siku hii kwa kupanda miti na hasa miti ya matunda Ambayo ina manufaa ya baadaye kwa watoto wetu, wataendelea kufaidi kwa kula matunda na kupata afya njema. Siri yetu ni kujituma na ule uthubutu. Maanake mnajua siku zozote unaweza ukaweka mipango mizuri, lakini usipotoka na kuchukua hatua haiwezi kufanikiwa. Halmashauri nyingi utakuta wameweka labda wana mipango mizuri, lakini kinachotakiwa kikubwa ni utayari, uthubutu na kuchukua hatua na kufanya. Na sisi tunafanya hivyo, na zaidi sana sio kuotesha tu, bali kufuatilia kuhakikisha kwamba miti ile ambayo tumeotesha inakuwa, kwa maana kwamba tunawashirikisha wananchi na wananchi.